TV Updates.
Leo tuko hapa kwa ajili ya kupokea injini mbili.
Huyo ni Mhandisi Isack Kamwelwe, Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, akizungumza wakati wa hafla fupi ya kupokea injini kubwa mbili zitakazotumika katika meli mpya inayojengwa katika Ziwa Victoria. Hii ni hatua muhimu sana katika ujenzi wa meli hii ambayo kwa sasa ipo katika asilimia 65 ya ujenzi.
Mnaiona sasa injini moja ni hii hapa, ni mpya kabisa, tumeshaipokea, unaelekea kukamilika. Lakini kwenye eneo hili ndio eneo ambalo meli mpya hii inajengwa. Kama mnavyoona kuna blocks mbalimbali ambazo tayari zimekamilika, lakini zinaendelea kuunganishwa na kutengeneza kitu kitakachokuwa ni meli MV Mwanza hapa kazi tu. Kwa ndugu zangu wa Tanzania, muangalie hii injini ni mpya, ni injini kubwa na zitakuwa mbili, zitafungwa kwenye meli yetu MV Mwanza hapa kazi tu. Huu ndio utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunajenga meli mpya ambayo ni ahadi ya ilani ya Chama cha Mapinduzi, ahadi ambayo ilitolewa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli wakati wa kugombea mwaka 2015 akiwa anaongoza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Utekelezaji wa ilani hii, ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezeka na ndio mnaona hapa sasa inatekelezeka.
Ni katika eneo la bandari ya Mwanza Kusini ambapo ndipo mradi huu wa ujenzi wa meli mpya iliyopendekezwa kuitwa jina la MV Mwanza hapa kazi tu utakaogharimu kiasi cha shilingi bilioni 89.7 pesa za walipa kodi wa Tanzania unapotekelezwa. Wapo viongozi walioambatana na Mheshimiwa Waziri katika mapokezi haya akiwemo Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Sekta ya Uchukuzi, Daktari Leonard Chamuriho, Mwenyekiti wa Bodi ya Kampuni ya Huduma za Meli, wakuu wa mikoa ya Mwanza na Mara, pamoja na viongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza. Eric Benedict Hamis ni afisa mtendaji mkuu kampuni ya huduma za meli, anatupitisha katika taarifa ya maendeleo ya ujenzi wa meli hii, huku mkurugenzi mkuu wa mkandarasi ambaye ni kampuni ya Gas Entec wajenzi wa meli hii naye akizungumza kitaalamu nini kimefanyika hadi sasa.
Kampuni inayofanya ujenzi wa meli mpya inaitwa Gas Entec Company Limited ikishirikiana na Kangnam Corporation, zote mbili za Korea Kusini, lakini pia ikishirikiana na Suma JKT ya Tanzania kwa gharama za dola za Marekani milioni 39 sawa na shilingi za Tanzania bilioni 89.7. Hadi sasa mradi huu umefikia asilimia 65 kwa ujumla, kwa maana huu mradi ni wa design and build, kusanifu meli na kujenga. Lakini pia imefikia asilimia 15 kwa upande wa uundaji wa vyuma, yani fabrication, hii blocks ambazo tunaziona hapa Mheshimiwa Waziri. Tukumbushane tu Mheshimiwa Waziri, meli hii itakuwa ndio meli kubwa kuliko zote katika ukanda wa maziwa makuu, na kwa vipimo ambavyo tunavisema mara kwa mara, ni vizuri tukakumbushana, itakuwa na urefu wa mita 92.6, itakuwa na kimo cha mita 12.2 na itakuwa na urefu upana wa mita 17, na uzito wa jumla wa meli hii ni tani 3500. Mheshimiwa Waziri, hatua hii ya mapokezi ya injini ya meli hii ni hatua muhimu sana katika utekelezaji wa mradi huu, hususan kwani inaashiria maendeleo makubwa katika utekelezaji wa mradi huu. Injini tunazozipokea leo ni kubwa kutokana na ukweli kwamba meli hiyo ni kubwa. Injini tunazozipokea leo kila moja ina uzito wa tani 35 na itakuwa na nguvu ya kuzalisha kilowatts 2380 na itakuwa na mzunguko wa 800 kwa dakika, yani revolution per minute, ambazo kwa pamoja zitawezesha meli hii kuwa na mwendo kasi wa knots 16.
Na mwendo wa kawaida, yani cruising speed ya noti 14. Kutokana na mwendo huo, meli hiyo itakuwa na uwezo wa kutumia takriban masaa 7 tu kusafiri kati ya Mwanza na Bukoba.
I'm very pleased to have you here today for the event of main engine arrival
Ninafurahi kuona leo tuko pamoja hapa katika hafla hii ya kupokea injini hizi.
We arrived here in the middle of September.
Tuko hapa tangu mwezi wa 9 mwaka jana ambapo tulianza kufanya kazi katika eneo la muda hapo pembeni, na hii ilikuwa ni kwa sababu eneo hili tulilopo sasa lilikuwa bado halijakamilika.
Temporary assembly area over there. That is because at that time, the shipyard was still under construction. Then, from this February, we have started work at this assembly area.
Tulihamia rasmi mwezi wa pili mwaka huu, kwa maana sasa tuna zaidi ya miezi 7 tangu kuanza kwa shughuli zetu hapa.
Until now, almost 7 months work with local our workers. Also, we have installed 20-ton CO2 tank there
Tumekwisha tengeneza sehemu ya chini ya meli katika tanks na vitu vingine vinavyoendana na mfumo huo.
and utilities and air compressor and all air piping lines. We have planned to build more useful utilities at here.
Tutakapokuwa tumeanza kuweka vyuma hivi hapo kwenye vitanda, tutaanza shughuli za kuunganisha mashine zote katika hatua zinazotakiwa, na zoezi hili litakuwa na kasi kubwa.
When these blocks are placed on the cradle from this month, then all machinery installation and outfitting work will be performed very speedily. And then you will see this ship floating on the beautiful Lake Victoria early next year.
Itakuwa ni furaha yetu kukamilisha kwa wakati, na tunajitahidi sasa sisi kwa kushirikiana na Watanzania ili kufanikisha hili.
As far as I know, MV Victoria Hapakazi 2 building here now is the first advanced shipbuilding in East Africa. We are very proud that these great ships could be completed by the local staff and workers of Tanzania together with our Korean engineers.
Hapa Watanzania tunaamini ni fursa yao pia kupata ujuzi wa ujenzi wa meli baada ya kushiriki bega kwa bega nasi katika ujenzi huu.
We will do our best to complete successfully of these ships and also help our workers to build ships by themselves in the near future. Thank you very much.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Asante. Wakuu wa mikoa ya Mwanza na Mara kwa nyakati tofauti nao wakazungumzia umuhimu wa ujio wa meli hii.
Wengi tulidhani hatutayaona kwa macho, lakini leo wote ni mashahidi. Mambo haya makubwa yanafanywa, lakini kikubwa zaidi yanafanywa kwa nguvu zetu wenyewe za ndani. Ufadhili wa miradi hii ni fedha zetu za ndani. Hii inatuonyesha kila anachotuambia Mheshimiwa Rais kila siku kwamba tunaweza. Lakini kubwa ni ahadi ambazo wakati mwingine tulizoea zikitolewa labda hazitimizwi kwa haraka. Leo hii ni mashahidi. Mheshimiwa Rais alitoa ahadi wakati wa uchaguzi na ameendelea kutoa maelekezo. Leo tunashuhudia utekelezaji tena wa kasi. Kwa hiyo sisi kama Watanzania tuendelee kumwombea rais wetu aendelee kuwa na afya nzuri, Mungu amsimamie ili aweze kutuvusha kama nchi na kuleta mapinduzi ya kimaendeleo. Nikizungumzia kwa upande wa Mwanza, sisi tunaona kama dhamana kubwa sana kwetu wana Mwanza, kwa niaba ya nchi, kwamba mapinduzi haya, miundombinu hii mikubwa ya kimkakati ya kiuchumi inafanyikia Mwanza. Sisi hatujioni kama ni kwa ajili ya Mwanza, tunaona ni kwa sababu ya Mwanza ilivyokaa kimkakati. Mwisho wa siku tunachoamini ni kwamba hii miundombinu ya kimkakati itachangia kwenye kuleta kasi ya maendeleo ya nchi. Hilo ndio kubwa.
Ziwa Victoria lina bandari kubwa tatu historically, miaka nenda miaka rudi, bandari kubwa za Ziwa Victoria, na ukauliza wenye historia ya ziwa hili watakwambia kwa upande wa Tanzania ni Kemondo, Mwanza na Musoma. Sasa kwa muda mrefu sana bandari ya Musoma imekuwa sema marehemu, maanake ilishakufa. Lakini hata kwa wale ambao wamewahi kufika Musoma, wakifika pale wataona pana structure kubwa ya bandari ambayo zamani ilikuwa bandari kubwa sana, lakini kwa muda wa miaka mingi sana haina kitu chochote kinachokwenda pale. Na bandari ile ilikuwa bandari kubwa ya biashara na mizigo mikubwa.
Na Mheshimiwa Waziri, wakati ule ilikuwa kwamba mizigo ikitoka hapa Mwanza ikija kwa treni inaingia kwenye boti, kwenye mameli inakwenda pale Musoma. Leo kila kinachotembea kinatembea kwenye barabara. Kwa hiyo wewe tena huyo huyo ambaye unatengeneza barabara zetu nchi nzima unasimamia, tukiweka mizigo hapa, unaona kazi kubwa ambayo wakandarasi wanafanya almost every day ya kurekebisha barabara kwa sababu ya uzito wa mizigo inayopita pale, ama kwenda mgodini ama kwenda kwenye vitu vingine. Kwa hiyo sisi matarajio yetu, Mheshimiwa Waziri, ni kwamba kazi inayofanyika hapa ya ujenzi wa vyombo hivi kwa nafsi nyingine tena, kwa nafasi nyingine inaenda kuboresha sana upande mwingine wa uwekezaji mkubwa wa miundombinu unayofanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano chini ya Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Chama cha Mapinduzi CCM ndio wasimamizi wa ilani ya chama dola. Salum Kali ni katibu wa CCM mkoa wa Mwanza, anapongeza mafanikio ya chama chake na utekelezaji thabiti wa ilani na mafanikio katika miradi ya kimkakati.
Kazi yetu sisi kama Chama cha Mapinduzi, ikifika Oktoba 2020 tukisimama tutaainisha kazi nzuri iliyofanywa na serikali ya Magufuli. Tukisimama tunasema mwangalieni Kamwele, barabara mnaziona, ujenzi wa meli. Sasa kazi ya CCM ni maendeleo kwa wananchi, hatuna haja ya uchaguzi, waendelee kutekeleza ilani ya CCM. Hao wanaosubiri uchaguzi watakaa sana. Nataka nikueleze hayo kwa sababu kazi ya Magufuli ni kuleta maendeleo kwa wananchi. Chama cha Mapinduzi kinamuunga mkono, na hii tunashuhudia leo. Tunawaombea sana ndugu zetu hawa ambao ni watendaji wako katika maziwa makuu, ikiwepo hapa Ziwa Victoria, pamoja na Alex na wenzake, wakamilishe kazi hii kwa hatua ile ile Mheshimiwa Rais ambayo alikuwa ameelekeza. Na wewe unajua anahitaji matokeo leo, lile ambalo limepangwa litimie kwa wakati ili Watanzania waweze kupata maendeleo. Na kuhakikishia Mheshimiwa Waziri na timu yako, Chama cha Mapinduzi kinawapenda sana kupitia mkuu wako wa mkoa wa Mwanza, mkuu wa mkoa wa Mara, yuko mwingine wa Kagera hajafika, wa kanda ya Ziwa, wakitegemea matunda makubwa ya miradi hii unayoisimamia ya kanda ya Ziwa. CCM oye!
Na mwisho, waziri mwenye dhamana akazungumza kwa niaba ya serikali.
Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa kampuni ya huduma za meli Profesa Mganilwa, hongera kaka, shughuli yako inaonekana, asante sana. Pamoja na kampuni ya meli Tanzania inayoongozwa na ndugu Eriki, kijana wangu, nafanya kazi nzuri sana, na mimi sikutarajia kabisa, kumbe financial manager anaweza kawa engineer. Mambo yanakwenda vizuri, sina mashaka kabisa, naendelea kuwa hivyo, na kama nilivyokuahidi, nimeweka budget kwa ajili ya meli ya maji chumvi. Tarehe 1 mwezi wa 7 tutaanza kufanya administration ili tuangalie uwezekano wa kujenga cherezo Dar es Salaam, lakini na meli kwa ajili ya kubeba mizigo. Hatuwezi tukawa na reli tena reli tatu, tuna bahari, tuna bandari na uwekezaji umefanyika mkubwa, alafu tu hatuna meli ya kubeba mizigo kutoka Asia na Ulaya kuleta Tanzania. Jamani, hiki ni kipindi cha awamu ya 5, Tanzania mpya. JPM hana mchezo, hata kama ni mzee inabidi ubadilike uwe kijana, kuanzia kwenye kuwaza na kutenda. Ndugu viongozi wote, makamanda wetu, tunawashukuru kwa kutuletea mashine, lakini tunawashukuru nyinyi ndio mmeongoza kwenye ujenzi wa huu mradi mkubwa wa bilioni 153 takriban. Mmesimamia, nchi ni yetu, makamanda ni wetu, jeshi ni letu, na nyinyi pamoja na ulinzi, lakini mmeingia kwenye ujenzi wa uchumi wa Tanzania. Hongereni sana.
MV Mwanza hapa kazi tu Ni meli kubwa ya abiria na mizigo katika ukanda huu wa Afrika Mashariki yenye uwezo wa kubeba abiria 1200 na tani 400 za mizigo, ambayo inataraji kufanya shughuli zake pindi itakapokamilika katika Ziwa Victoria kati ya Mwanza, Bukoba, Musoma na maeneo ya nchi jirani za Kenya na Uganda. Mimi ni Edmond Ruta Jama na hii ni Meli TV.
Meli TV.